Sect mpaka inatisha rais. Hata zile nchi zingine hatujafika hapa kama Somalia ama Sudan. Ati sect inaambia rais asikuje Central. Ati na imemuonya bila ati asikuje Central. Na akikuja ati ataona. Hai. Huyo Gachagua huyo. Huyo anajiita Mau Mau. Juzi aliitwa Senate. Akaanza kujikojolea, akazirai, akapelekwa Karen Hospital. Karen Hospital wakasema mzee si mgonjwa, ni woga. Kwani kuna Mau Mau inajikojolea kwa Senate? Mimi walinipeleka huko mpaka wakataka kuniimpeach. Hata pumzi kidogo siwezi toa. Jamaa anaenda Senate, anatetemeka na anajiita Mau Mau, anapelekwa Karen, anaangalia moyo, anaambiwa hiyo moyo yako iko sawa ndugu. Ripoti ambayo ilitokea ilisema jamaa ni woga. Hata wakashaka watampatia dawa ya aina gani? Na sasa yeye ndiye anasema hapa ati yeye ndiye dume yetu hapa. Dume ambayo ikiingia Senate inazirai. Hai. Watu wetu nyumba hii tu tumechukuliwa vibaya sana na huyu mtu bwana. Eh? Akifungia suruali hapa mnafikiri ni mtu special sana. Au kama zinafungia suruali hapa katikati ya tu kama mjinga. Alafu hiyo ndio ati inatisha watu hapa. Sasa mimi nimesema huu mwaka tutapambana na yeye hiyo sect aloji. Aloji hiyo sect January na aloji haraka sana to deal na yeye. Hii kazi tumalize haraka. Mimi nitakuwa huko nje sana nikifanya siasa na nawaambia watu wa Murang'a msimfuate. Yeye anafikiri hata Murang'a hapa hakuna viongozi. Ati barabara zote zinaenda Wamunyoro. Na jamaa kazi yake ni kulisha ng'ombe huko. He want to disrespect every other leader ambaye hapigi magoti mbele yake. Hata ukipiga magoti mbele yako anakuweka alama ya getungati. You are now a sect member. Nasema siku hizi kuna mtu anaitwa Nyoto, ati Nyoto ndiye kiongozi wa sect. Amewekwa alama. Huyo anampanga ati awe governor. Kuna Nyoto mwingine mwanamke ameweka alama ya sect. Ati huyo ndiye anataka awe women rep. Na kusikaribia mtu mwingine. Hiyo ya Nyoto Kang'ata amesetiwa huyo. Na tunajua. Ili ati asisetiwe naye aruke aingie kwa sect. Hiyo ndio inafanyika. Na nitakuwa mtu ambaye amekasirika sana nikiona watu kama wakili Muriu, wakili ambaye amesoma akiingia kwa sect. Nitakuwa nimeudhika sana nikiona mtu kama Kiungi rafiki yangu akiingizwa kwa sect ati ili awe ili nini ili achaguliwe tena. Huyu Ndindi Nyoro najua hawezi kuingia kwa sect. Huyo najua hawezi kuingia kwa sect. Lakini tunaangalia watu wanakuwa wanapewa vitisho za sect ili waingie. Na vijana tujichunge sana. Hiyo ndio ujumbe wangu wa mwaka mpya. Kile ambacho tunaambiwa kitakuwa launch sio chama. Vyama ziko nyingi. Ni hiyo sect. Na tunajua hivyo. Na ile ambayo inaniudhi, wana threaten mpaka security systems. Una threaten Haji, mkuu wa NIS. Una threaten DCI. Ili hapa kuwe lawlessness, ili hiyo sect itawale hapa. Na wale ambao wanaingia hiyo sect wanalazimishwa kutoa pesa. MPs ambao wanaingia sect, proportion ya CDF lazima iende hapo ili ka finance sect. Hapo ndipo wanatoa pesa. Magovernors ile pesa yao ambao wanapewa wapeleke kwa sect. Na ndio sababu wanawatisha, usipofanya hivyo hutachaguliwa. Anauzia watu woga hapa. Sisi watu wa Murang'a, we are not going to buy that. Sawa sawa. Na mimi Gachagua sio kiongozi kunishinda mimi.